Kitu ambacho tumekifanya kama wenyeji katika mkoa wa Dodoma, tuliunda kikosi kazi ambacho kilifanya kazi ya kuandaa mpango kazi wa namna ambavyo serikali itahamia Dodoma. Na hayo yalikuwa ni mapendekezo ambayo tunayawasilisha kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu ili pale ambapo ataridhia, basi sasa ndio utatangazwa utaratibu rasmi wa namna ambavyo serikali itakuja kuhamia Dodoma. Na katika mpango kazi ule tulijaribu kuainisha maeneo kwa maana ya majengo ya serikali na ya binafsi ambayo yanaweza kutumika kama ofisi, lakini pia majengo ambayo yanaweza kutumika kama makazi, ili pale watakapoanza kuhamia basi tufahamu kwamba ni kwa kiasi gani serikali inaweza kuhamia hapa Dodoma. Lakini pia tuliangalia na tukapendekeza kwamba pengine ni vyema serikali ikahamia kwa awamu. Mambo mengine ambayo tuliangalia katika mpango kazi ule ni pamoja na maeneo ya elimu, kwamba shule zetu za msingi na sekondari zinaweza kupokea kiasi gani cha wanafunzi, lakini pia masuala ya afya, vituo vyetu vya afya, zahanati zetu zitaweza kupokea watu kwa kiasi gani. Lakini pia maeneo kwa maana ya viwanja vya makazi, lakini na kwa ajili ya taasisi, na pia kuangalia miundombinu ya barabara, kwamba barabara zetu zinaweza kupokea kiasi gani cha magari, lakini tunapendekeza pia kwamba kuwe na taa za barabarani, mitaa iwe ina majina na anwani za makazi ili iwe rahisi katika kufanya mawasiliano. Lakini pia kuangalia ni kwa namna gani eneo ambalo mji wa serikali utajengwa. Na katika hilo tunapendekeza kwamba mji wa serikali uwe nje ya hapa katikati ya Dodoma ili kuondokana na ile hali iliyopo kule Dar es Salaam. Lakini kikubwa katika hicho pia tunapendekeza pengine ni vyema ule mji wa serikali usiwe mahali pamoja, kuondoa ule msongamano. Na mapendekezo mengine ni kwamba pengine ni vyema serikali ikahamia kwa awamu ili kupunguza hiyo influx ya watu wengi sana kwa wakati mmoja. Na wakija kwa awamu, ina maana kila awamu watakaokuwa wanakuja ni awamu ambao tutaweza kuwapokea kwa kiasi hicho, lakini itatupa muda kuendelea kujipanga vizuri zaidi kupokea awamu nyingine.
Kunakuwa na watu wakiwepo eneo moja wengi zaidi ama wageni wakija wengi, kunakuwa na mfumuko wa bei unatokeaga sana. Labda kama serikali kwa mkoa wa Dodoma mmejipangaje kwa swala hili?
Hilo sasa nadhani wenzetu wa TRA wataliangalia zaidi kwa maana ya kusimamia bei za bidhaa katika maeneo yetu, lakini sitarajii sana kwamba watu watapandisha bei, maanake watakuwa wanaharibu biashara zao. Kwa mtazamo wangu, utakapopandisha bei then watu wataacha kununua. Watu bado wana uwezo wa kukimbilia Dodoma, I mean kukimbilia Morogoro, kukimbilia Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya biashara zao. Kwa hiyo kwa maana hiyo nadhani na ni imani yangu kwamba wenzetu wafanya biashara wataendelea katika bei zile halali ambazo zipo ndizo ziendelee kutumika. Na pia tu kwa sababu kwa upande huo pia wa biashara, wafanya biashara zaidi wanakaribishwa hapa kwa sababu tunataka kutengeneza commercial hub hapa Dodoma. Kwa hiyo nina imani pia bidhaa zitapatikana kwa wingi zaidi hapa Dodoma, na hiyo peke yake itasaidia katika kustabilize bei za bidhaa hapa. Lakini sisi tunao mpango wa kufanya Investors Forum, kongamano la wawekezaji, ili sasa tuje tutangaze fursa tulizonazo ili na wao waweze kuona ni katika maeneo gani wanataka kuwekeza.